Unaniona kabisa natabasamu, nacheka na raha, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nafurahi. Unajua nini nimefurahi? Nimemwona mwanangu hapa celebrities ambaye juzi alikosa mkwaju wa penalty.
Alikosa.
Yaani striker.
Alipiga penalty pale Mbagala. Hivi ile penalty ulipiga kama Jorginho au ulipiga?
Yaani maana kwenye mpango hujui au? Ah?
Bwana Dakota de la Vida na wasanii wote. Msanii mwenzenu aliyekosa penalty, ulikuwa na mpango gani?
Bwana wanasema Ile umeona?
Ile penalti ya kiufundi ujue ile. Ya kiufundi. Yaani penalti kwa kiufundi sema tu kipa kwa Penalti ya
Tenda wema nenda zako.
Kwa amepangwa.
kiufundi.
Ah, kupangwa ngoja.
Kwa ajili ya mkakati.
Kupangwa sijapangwa. Ile ni ya kiufundi lakini kuna mazingira. Unajua sikujua kama Godi anaweza kaloga namna ile. Yaani ule mguu ulikuwa uende golini lakini kashangaa ukapinda kidogo ni back. Sasa kuna mechi nyingine. Ni nafikiri barua mmeshaandika, taandika barua.
Shaandika barua.
Nataka tucheze.
Isani.
Alafu sasa niwaonyeshe sasa. Nitaenda kujikinga vizuri kwenye maombi kama ni kwa Mamposa au kwa yule mchungaji wake katika mechi ambayo inakuja. Tutakapoonyeshana.
Sawa. Godi, bila shaka umemsikia. Tuzungumzie mechi ya leo Godi.
Mechi ya leo sisi mashabiki wa Yanga kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mashabiki wa Yanga hawajafungiwa, wako tayari Lupaso kwa asilimia zaidi ya 100 kuja kuwapa support wachezaji wao. Hapa sasa ni kwamba viongozi wako tayari, timu na benchi lake la ufundi liko tayari, lakini na sisi mashabiki tuko tayari kwa sababu saa hizi unavyozungumza ni saa 5 asubuhi, lakini unaona movement za uwanja wa Lupaso hapa sasa. Kesho hapatakiwi kuwa hata na kunguni mwekundu, kunguni unayemjua wewe au bata mwekundu hataki kuonekana, kwa sababu atakuwa mshabiki wa Makolo na ili eneo alimuhusu, atakiwa akae mita 1000.
Ina maana kama hapa na wapi?
Kwa hiyo hapa yani kule mataa ya Temeke kule
Kilomita 1 ni kule nani? Pale mataa. Pale mataa ya Chang'ombe pale.
Kwa hiyo ndio wakae kule wasubiri.
Chang'ombe, yani wao watakiwa wapite pale kwenda kule kwenye mwembe ule wa Yanga, kwa sababu hata mwembe wa Simba hawana.
Ule ni mwembe wetu.
Ule ni mwembe wetu, yule ni mwembe wa Yanga. Au afisa habari wao hawajawaambia wanaenda kuangalia mpira wapi?
Nimewaambia tumetangaza Mwembe Yanga.
Ehe. Sasa pale kwenye mataa pale wanatakiwa ndo wapite waende kule kwenye mwembe wa Yanga.
Unafikiri hivyo wameenda kule kwa sababu gani? Kwa nini unafikiri kwa nini wameenda?
Hapa si hawaruhusiwi kwenda.
Ah, yani mpaka wamechagua.
Zaidi ya ile
Ngoja nikwambie, unajua sisi tuna tofauti na wao. Sisi hata timu ikiwa nje tu tunakaa Jangwani pale tunaangalia mpira kwenye big screen tu.
tuna uwanja pale Jangwani.
Kuna eneo kubwa la uwanja. Kwani wameshindwa kwenda Bunju? Wewe unafikiri ni rahisi kwenda Bunju? Si wangeweka mechi Bunju kule?
Sio rahisi.
Wameweka pale kwenye mwembe wa Yanga, hata huo mwembe wa Simba hawana. Ni mwembe Simba. Pia wameshindwa kupanda mwembe wakauita mwembe Simba, wakatenga na eneo lao. Ule mwembe ndo klabu ya Yanga, pale ndo kitovu chake. Yaani hao wametafuta sehemu ya kwenda kulilia. Kwa sababu walikuwemo sehemu ya maisha ya Yanga zamani. Rudi kwenye kitovu chetu pale, sisi ndo tulianzia kitovu cha maisha ya klabu ya Yanga. Tukatoka pale tukaenda kununua eneo Jangwani, ndo tukaanza kutengeneza jengo. Lakini kitovu chetu, stori zote za Yanga zilianzia pale kwenye mwembe wa Yanga.
Watafute historia watapata.
Wale wameanza sasa hivi wamerudi kwenye kitovu cha Yanga kwenda kuzungumza na Yanga Afrika. Wanataka kujirudi, wanaomba suluhu.
Wanaomba suluhu.
Unaomba suluhu kwa Yanga hii? Hasa hapa wamekatazwa, hawatakiwi kusogelea. Nyie watuhumiwa nyie, nazungumza na nyie majambazi, wahuni, watuhumiwa wa jela jela original. Uwanja wa Mkapa haukujengwa kwa ajili yenu. Kwanza unakuja kucheza kwa Mkapa mashindano ya kimataifa, hiyo hasi unayo? Huu uwanja kama ni nusu fainali kwenye uwanja huu, aliyecheza ni Yanga peke yake.
Wanayo washafuzu.
Wewe mtawadanganya wengine. Sisi tulishakataliwa tukaambiwa alama moja haiwezi kuwafikisha popote. Sisi leo tunataka tuwathibitishie kwamba alama moja inaingia robo fainali. Ile moja ile
Moja gani tena?
ile moja tuliochukua Kongo tukamaliza nayo ile.
Bashi kule.
Mkasema mechi tatu alama moja. Huwezi kwenda robo fainali kwa alama moja. Hiyo alama moja leo inatuingiza robo fainali. Leo fainali na hatutaishia robo fainali. Hiyo mimi nakuhakikishia. Sisi semi tunacheza na fainali tunacheza. Singo wa nchi hii. Sisi tunajua mikakati ya mpira wa nchi yote tunaijua sisi. Huwezi, tushachomeka kiongozi kafu, rais wa vilabu barani Afrika.
Shika. Kalkuleta hii hapa. Kalkuleta hii hapa. Hebu angalia hapo hesabu.
Hesabu zetu ziko hivi.
Walituita calculator. Sasa tunaanza.
Hebu angalia hesabu kwanza.
Na mmekuja nazo.
Yanga na MC Alger mechi ya kwanza 2-2.
Tunadaiwa hapo.
Tunadaiwa point, tuna pointi 0.
Sifuri.
Tukaja kucheza Yanga anacheza na Al Hilal Omdurman.
Ndio.
Tukaja hapa tukafungwa 2-2.
Tunadaiwa mbili tulikuwa.
Tukafungwa tunadaiwa 2, tuna 0.
Kwa sifuri.
Umenielewa? Tukaja hapo tukacheza mechi na TP Englebert Mazembe.
Elewa?
Ndio.
Tukatoa sare, tukawa na alama moja.
Ndio. Moja.
Umeona moja hii? Umeiona moja kwenye calculator?
Hii hapa hii.
Hii moja hii. Haya. Moja hiyo tukasemwa, moja hiyo sisi tukaja. Sasa tuna alama moja tukajumlisha na alama tatu za kwa Mkapa, tukawa na 4.
Nne.
Umeona mzigo?
Umeona nne?
Nne hiyo.
4 4. Tukasema hapa hatuwezi kutoboa hivi hivi. Tunacheza na Al Hilal Omdurman kwao. Twende tukatafuta alama tatu, tukaenda tukapata alama tatu, 7. Ili tufuzu inabidi tushinde, hatutaki kutoa sare. Tukitoa sare tunakuwa na alama 8. Mwenzetu atakuwa na 9, ataenda yeye.
Na tisa. Sisi inabidi tupate 10, tupate 10, tupate 10 hapa.
Aha, hapa inabidi tupate 10. 10 ili upate inabidi ushinde mechi moja ambayo ina alama 3, jumlisha 3.
Ushinde.
Hizo unazijumlishaje bado Gladi?
10. 10. Wewe unataka kuziona? Nitafute baada ya mechi.
Yaani hizi tayari
Nitafute baada ya mechi. Hizi hapa 10 tayari.
Kwa hiyo kumbe calculator
Ziko hivi. Unaiona hiyo 10 ilivyokaa hapo?
Naiona.
Wakati mnatuambia mna alama moja, hiyo sifuri mlikuwa muioni. Sifuri ndio ilikuwa ionekani.
Fichwa.
Kwa hiyo mlikuwa mnaona moja, lakini sifuri mlikuwa kwa hiyo mnavyotuambia sisi wazee wa mahesabu, hesabu zetu mlikuwa mzielewi.
kwa miaka pembeni.
Tafuta yani tafuta shule.
Nimesoma.
Yani unawekewa hapa, yani hapa kuna 9 jumlisha x is equal to 10.
Hesabu ulifaulu?
Tafuta thamani ya x. Makolo unadunduka. Hiyo hesabu huwezi kuipata.
Sasa wao hesabu zao si ni kuongoza kwenye kundi, lakini nyie inawezekana hiyo goli.
Sasa ngoja twende, unaongoza kundi, si ndio? Wao watacheza robo finali ya shirikisho, watapata shilingi milioni 109. 109.
Alafu atakatwa.
Kafu wanawadai. Wanakuwa na shilingi 13,000.
Wamebaki na 13,000.
13,000.
Kwa hiyo faida
Faida yao
Hawana faida hasara.
yao.
hela ya vocha 13,000. Alafu wamekodi TV shilingi kuweka Mwembe Yanga milioni 1,500,000.
Kuweka Mwembe Yanga.
Wao wana 13,000, wana 13,000. Alafu wamekodi TV ya milioni 1,500,000 ambayo thamani moja na laki nne na themanini na saba.
Thamani yake ndo anaweka lipa namba, ndo kuna lipa namba wanachangisha
Ndio lipa namba wameweka pale,
Baki na deni.
ili wachangishe hizo hela.
wanalipa sasa hizi deni hizi wanalipa. Ehe, wanalipa hapo. Hapo bado Kibu alisafiri kwenda Marekani, walimkopea hela milioni 2 za Kibu Denis.
Deni.
Wanadaiwa milioni 3,487,000.
Wana haki ya kuchangisha hao.
Hapo wanadai. Hawa wazi mwachangishe sana lipa namba.
Wana haki ya kuchangisha hiyo.
Hesabu haya, sisi robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwanza tuna kiingilio cha watu 60,000. Kiingilio, kwa sababu wao kiingilio hawana. Sisi tuna kiingilio. Hela inaingia Yanga 5,000 mara 60,000. Mwanangu, mbona miela kama milioni milioni 100 hiki kiingilio.
Hela mingi. Milioni 300.
Hela kafu ukiingia robo finali unapata bilioni 90 na.
Na hii ni klabu bingwa sio shirikisho.
Na ushare.
Hii klabu bingwa hawezi kupewa hela ndogo
Kwa hiyo leo Mwarabu anakula ngapi?
Tatu.
kuanzia 2 kwenda mbele. Anayeweka mkeka hela mama kama kubeba, si tumebeba nyingi kuliko wao, kwa sababu si tumeanza kubeba tangu tunacheza na watu Zanzibar huko,
Hamtaki hela mama nyingi eh?
Na bado GSM kamwaga hela lundo mpaka ya mama tuifikirie yani.
tunapiga piga hela ya mama, si tumebeba nyingi kuliko wao. Makali ndio maana tunatumia calculator. Tukuteni.